فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza mwenye kuuliza, je, kuna madhara gani kwa mtu kutuma message au ujumbe ambazo ndani yake zina mambo ambayo ni ya kufurahisha, lakini ni mambo ya utani na jokes, si mambo ya kweli, lakini ili afurahishe watu akatuma kama vile ujumbe katika njia za message na mfano wake, lakini si kweli, isipokuwa tu ni maskhara, utani na yanafurahisha. Je, kuna hukumu gani katika hili? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alkadhibu muharramun shar'an wa huwa kabirun min kabairi dhunubi. Jambo la uongo ni jambo ambalo limeharamishwa kisheria na ni kubwa katika makosa makubwa. Walidhalika amara Allahu ta'ala bisidqi fil Qur'ani al-Karim. Kutokana hayo kaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kuwa na ukweli katika Qur'ani tukufu. Wakadhalika amara Rasulullah bisidqi fi jami'i al-ahwali, na pia ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa na ukweli katika hali zote. Fi dhalik yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Musnad Ahmad bin Hanbal ruwiya fihi hadha alhadith aidha. Amesema katika hadithi sallallahu alayhi wasallam, hadithi Imam Tirmidhi na katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbal amesema wailun lilladhi yuhaddithu bilhadithi fayakdhib liyudhhika bihi nnas, wailun lahu, wailun lahu, ole wake, adhabu kali juu yake yule ambaye atahadithia watu hadithi, yani maelezo au kisa, ili awafurahishe watu, akasema uongo, basi ole wake, basi ole wake. Hadithi hiyo imeeleza kwa wazi mwenye kuhadithia watu ili kuwafurahisha jambo ambalo la uongo, basi huyo mtu ole wake, ole wake, yani adhabu kali juu yake, adhabu kali juu yake. Kwa hivyo asli ni kusema kweli. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi walioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wale ambao ni watu wa kweli. Akasema vile vile, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi walioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na semeni kauli zilizokuwa za kweli, kauli za haki ambazo hazina uongo ndani yake, hazina. Kwa hivyo akisema uongo kufurahisha watu, basi huyo atakuwa ameingia katika dhambi ya uongo, ikiwa anafanya utani au anafanya kweli. Kusema uongo katika Uislamu hakufai. Na hili jambo limeenea sana kutokana na kwamba mitandao hii ya kisasa ya kijamii inapelekea watu kufanya vile sana. Imefikia hatua natunga watu hadithi na kunasibisha kwa Mtume swalla salama kwamba kasema Mtume kadhaa, mwenye kufanya hili ana kadhaa, asipofanya hili ana hili, hali ya kuwa ni waongo katika mazungumzo yao, ili tu kufurahisha watu au kuhimiza watu katika mambo ya kheri. Akifanya uongo katika hadithi ya Mtume swalla salama au aya ya Qur'ani, basi hukumu yake ni kubwa zaidi kuliko kufanya uongo kwa mtu wa kawaida ambaye si Mtume swalla salama wala si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuzoea kufanya vile ni kuzoea kupata sifa ya uongo, na mwisho anakuja kuwa ni muongo aliyekuwa amebobea katika uongo wake. Akasema katika hadithi wa sallam ya kwamba wa iyyakum walkadhib, na tahadharini sana na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa hakika uongo unapelekea katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika uovu Unapelekea katika moto. Wala yazalu rajulu yakdhib, hatoacha mtu kuwa anasema uongo, wa yataharra alkadhib, na akapenda kusema uongo na kuzoea uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyo mtu ni muongo, ni jitu jiongo. Kwa hivyo uongo hakubaliki katika hali zote, hata kumpa mtu fadhila za matendo ili afanye mambo ya kheri kutumia uongo pia haifai vile vile kutumia uongo. Uongo unaweza kutumika katika njia ya tauria, na tauria ni istimalu lafdhi alladhi lahu maana, yani na kutumia tamshi au tamko au neno ambalo asili yake ina maana mbili, ahaduhuma qaribun ghairu muradin bihi, na maana ya mwanzo ni maana ambayo ipo karibu mno kuifahamu mtu, lakini si malengo yake katika kukusudiwa katika mazungumzo yale. Na jambo la pili au maana ya pili, baidun huwa almurad, ni maana ambayo iko mbali mno kuijua, lakini ndio inakusudiwa katika mazungumzo yale. Hiyo ni tauria na si uongo. Kwa hivyo kutumia uongo kwa maslaha kama hayo ya kufurahisha watu au kuwapa watu ile hali ya kuwa na uchangamshi katika jambo wacheke, hiyo si katika Uislamu. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa kujiepusha na yote hayo ili asizoee kusema uongo kila wakati. Uongo ni katika madhambi makubwa na wamelaaniwa wenye kusema uongo. Amesema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, qutila al-kharrasun, qutila al-kharrasun ay al-kadhabun, wamelaaniwa wale sifa ya uongo. Kwa hivyo epuka kufanya hivyo. Ukitumia ujumbe kwamba unaona huu ujumbe una shaka nao kuthibiti kwake, basi wewe ufute, usimtumie mtu mwingine. Ama ikiwa una ule ujumbe una ukweli ndani yake au unahtamil kuwa na ukweli na haudhuru hukumu ya kisheria, basi ukiutuma hali ya kuwa katika hali kama hiyo utakuwa una salama kwa kuwa hajathibiti uongo wake wala ukweli wake. Wal aslu fil akhbari innaha muhtamilatun lisidqi wal kadhibi, na asli ya habari kama hizo zinakuwa zinategemea hali moja kati ya mbili, ima ukweli na ima uongo. Kwa hivyo kuyaepuka ni bora zaidi kuliko kuyafanya, mithali ukweli wake hauna uhakika kuwepo na uongo umedhihiri zaidi katika hali hiyo, ayepuke kuliko ni kuingia. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.